Makonde kapostiwa huko Rema kama Rema kutokea Nigeria 234, na kama kawaida tunajua Rema mzee wa calm down baby calm down. Kama kawaida bwana ameweza kumposti bwana Rajabu kupitia mtandao wake wa Insta story, na imekuwa ni kigood vibe fulani kwa sababu wana ngoma tayari. Rema na Harmonize wana ngoma na everybody is so excited, na kila mmoja anatamani sana kuweza kuona goma linaachiwa kwa sababu Harmonize ndo imeonekana ameweza kupewa ile featuring. Ngoma ni ya Rema, lakini Harmonize ameshirikishwa katika ngoma hiyo. Sasa ni shout out kubwa sana kwa msanii kama Rema, msanii mkubwa, na huwezi kusema kwamba ni msanii mdogo, japokuwa kwenye game aliyeanza ni Harmonize, lakini kiukubwa mpaka sasa hivi Rema ni msanii mkubwa sana kidunia kushinda hata Harmonize. Hivyo kwa Harmonize kupostiwa na Rema katika mtandao wake wa Instagram kwenye Insta story kwamba yani ana nyimbo yake mpya ambayo soon as possible at any time, yani at the right man at the right place, basi goma litaachiwa kwa muda wowote na kila mmoja ataweza kusikia kile kionjo ambacho bwana Rajabu, je, tujue ametuangusha ama hajatuangusha? Hapo ndio tutakapoelewa, lakini mpaka muda huu taarifa tulionayo, yani mambo yako shwari na Harmonize anaendelea kupeperusha pia bendera, kwa sababu kwa Harmonize kufanya collaboration pia na Rema ni kitu kikubwa, kwa sababu nikijaribu kufanya zile analytics zangu, Diamond alifanyaga ngoma na Rema lakini goma alikwenda, yani hilo liko wazi na tukubali, yani bila shaka kwamba Rema na Diamond yani chemistry yao haikuwa nzuri na goma halikuenda popote. Goma yani kwanza halikuwa kali kwa watu ambao jinsi walivyokuwa wanategemea kati ya Rema na Diamond, basi goma lingekuwa ni kali, lakini mambo yamekuwa ni tofauti. Sasa tutegemee ngoma ya Rema na Harmonize kama je itakuwa ni kali.